Ni lini bendera ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ilipandishwa mara ya kwanza?
Mnamo tarehe 28 Disemba mwaka 1939.
Nani aliyetengeneza bendera ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya?
Sahaba mmoja wa Masihi Maudi alipanda mbegu za pamba na kuzinywesheleza na maji. Baadhi ya masahaba walianza kuzichambua na masahaba wa kike walianza kuzipota, yaani kuzisokota, na kuna masahaba wengine walianza kuzifuma na hatimaye bendera ya Ahmadiyya ilitengenezeka.
Eleza kwa kifupi jinsi bendera ya Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ilivyo.
Ina rangi nyeusi, ina urefu wa futi 18 na upana wa futi 9. Katikati kuna Mnaratul Masihi wa rangi nyeupe. Upande mmoja kuna Badri na upande wa pili kuna Hilali. Ndani ya Hilali kuna nyota yenye kona sita.
Badri na Hilali nini?
Katika Kiarabu mwezi ukiwa wa tarehe 1, 2, 3 unaitwa Hilali na mwezi ukiwa wa tarehe 13, 14 na 15 unaitwa Badri, yaani mwezi mpevu.
Baada ya kupandisha bendera ya Ahmadiyya, Hazrat Musleh Maud radhiyallahu anhu alipandisha mara ya kwanza bendera ya Khuddamul Ahmadiyya. Pia ni lini bendera ya Khuddamul Ahmadiyya ilipandishwa?
Mnamo tarehe 28 Disemba mwaka 1939.
Eleza kwa kifupi jinsi bendera ya Khuddamul Ahmadiyya ilivyo.
Ina urefu wa futi 18 na upana wa futi 9. Katika sehemu yake ya theluthi kuna nakshi za bendera ya Ahmadiyya na sehemu iliyobaki kuna milia 13 yenye rangi nyeupe na nyeusi.
Lini Hazrat Khalifatul Masih Sani alihama Kadiani kwenda Pakistani?
Mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 1947.
Mkutano wa Shura wa kwanza wa Jumuiya ya Ahmadiyya Waislamu nchini Pakistani ulifanyika lini?
Mnamo mwaka 1937.
Baada ya kuhamia Pakistani, mkutano wa mwaka wa kwanza wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ulifanyika lini?
Mnamo tarehe 27 na 28 mwezi wa 12 mwaka 1947.
Baada ya kuhamia Pakistani, mkutano wa mwaka wa kwanza wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ulifanyika wapi?
Mjini Lahore.